Kwa jina naitwa Frank Mwasandui Mponzi, diwani wa kata hii ya Majengo. Jambo la kwanza nianze na kuipongeza halmashauri kwa mapato ya ndani, imetujengea hizi barabara kwa takribani zilizogharimu shilingi milioni 700, na ujenzi kama mnavyouona mpaka sasa hivi unaelekea asilimia 98. Muda si mrefu shughuli za ujenzi zinakwisha na barabara zitakabidhiwa. Lakini zilivyokuwa zinajengwa barabara za mchepuko, mkuu wa mkoa alipita hapa na tukazunguka naye hapa, akaziona hizi barabara za lami, akaangalia jinsi watu walivyovamia barabara. Kwa hiyo akashauri kwamba ni vizuri watu wakazipisha hizi barabara ili magari nayo yaweze kupita. Kwa hiyo leo ndo tumeamua tuitishe mkutano ili tuwaelimishe wananchi, na kwa bahati nzuri mkutano umekwenda vizuri, wananchi wameelewa, watajibanabana humo pembeni, na wale watakaokosa nafasi kabisa, tuna soko letu la Majengo pale lina nafasi ya kutosha, lile soko la muda tunavyoendelea kumalizia hili soko la Komesa. Tumetoa ufafanuzi wa kina na ufafanuzi wa kutosha. Hii barabara imejengewa mifereji. Hatujasema warudi nyuma kwenye maduka. Tumesema wapige mbao zitakazofunika ile mifereji wakiendelea kufanya usafi. Na kwa wale ambao watakosa nafasi, kwa kuwa soko letu lile la muda lina nafasi za kutosha, tumekubaliana nao kwamba wote watashuka pale chini.
Moja ya changamoto ambayo wafanyabiashara wanalalamikia ni kwamba eneo ambalo mmewapeleka hakuna wateja. Ili pengine mnahakikisha vipi kuhakikisha sasa wateja wanafika kwenye maeneo hayo ambayo mmeyapanga?
Of course toka wamehamia pale sasa hivi ni takribani mwaka au mwaka mmoja na nusu, lakini bado wanaendelea kusurvive. Unajua sisi wafanyabiashara hatuwezi tukalizika sana. Hata kama mtu amefanya biashara, ukimwambia habari za biashara atakwambia mbaya. Sio kwamba hakuna wateja kabisa, wapo wateja wanafika kule. Kwa mfano matunda tunda, mboga mboga wapo kule na watu wanazifuata.
Shule ya awali na msingi Twiza inayofuraha kuwatangazia wazazi wote nafasi za masomo kwa mwaka 2026. Shule ina usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wote, ina walimu waliobobea katika ufundishaji, inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Inapokea wanafunzi kuanzia miaka 2 na kuendelea. Shule huwapeleka wanafunzi kujifunza kwa vitendo. Inafundisha lugha ya Kichina na Kifaransa. Fomu za kujiunga na shule ya awali na msingi Twiza zinapatikana shuleni Twiza na New Hope Stationery au piga simu namba 0762301010 na 0758121302. Karibu shule ya awali na msingi Twiza. Your journey begins here. Na uongozi wa shule ya sekondari Twiza unayofuraha kuwatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha nne na nafasi za QT na PC kwa wanafunzi wote kwa mwaka wa masomo wa 2026. Shule ya sekondari Twiza ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana inayoongozwa kwa maadili ya dini. Inafanya vizuri kitaaluma. Shule ina maabara za kisasa kwa wanafunzi wote, vitabu vya kutosha kwa wanafunzi wote. Fomu za kujiunga na shule ya sekondari Twiza zinapatikana shuleni Twiza na New Hope Stationery. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0743141010 au 0752507728. Shule inapatikana Tunduma, Songwe. Karibu shule ya sekondari Twiza. Education is heritage. Na katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Twiza Schools. Nyote mnakaribishwa.